Hawazingatii kwanza. Walahum ayunun la yubsiruna biha, macho wanayo lakini hawazingatii, macho wanayo lakini hawatizami kutumia macho yao. Kisha akataja ya tatu, walahum adhanun, masikio wanayo lakini maa alasaf la yasmauna biha, hawatumii masikizi yao kusikia ya haki, kusikia ya Mwenyezi Mungu, kusikia ya mtume wao sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu wamekosa kujua kutumia haya mambo matatu, kwa sababu wana hizi neema tatu katika kiwiliwili chao na hawajajua neema yake, hawajajua matumizi yake, hawajaweza kuokoka iwe ni sababu ya kuelekea upande wa Allah. Haya matatu wanayo, lakini wakaelekea ndiko siko. Mwenyezi Mungu akasema hapana, hata kama walaqad karamna bani adama, hata kama tulimnyanyua mwanadamu, hata kama tulimtukuza mwanadamu, hata kama tulimpatia utukufu wa hali ya juu akawa tofauti na viumbe vyote, Mwenyezi Mungu katika hii aya akasema ulaika kal an'ami, hao wanadamu ambao kwamba wamekosa kutumia hivi vitu vitatu, Mwenyezi Mungu akasema hao ni kama hayawani. Hakuishia hapo Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akasema bal hum adallu, huja wakati hayawani akawa ni bora kuliko mwanadamu. Na naam, sadaqa Allah. Ndugu Waislamu, katika hii mada ambayo kwamba tunaizungumzia, hatujapatako katika historia ya hayawani kumwona hayawani anamwingilia hayawani mwenzake, iwe ni punda wa kiume eti anamfukuza mwanamume mwenzake, ama jogoo anafukuza jogoo, ama mbwa anafukuza mbwa. Leo imekuja katika hawa wanadamu, wanadamu ambao kwamba Mwenyezi Mungu aliwanyanyua akawafadhilisha akawatukuza, leo imekuja eti wanajadili jambo kama hili. Sadaqa Allah, ulaika kalan'ami bal hum adallu, bali wao ni wabaya sana, bali wao wamepotoka sana.